Na wakati huo sasa ulikuwa na mawasiliano yoyote bado na yule mganga ambaye ndio ulikuwa unamtegemea sana?
Ndio ya ni kwamba nikirudi nyuma hapo nimeenda haraka haraka kwamba ndani ya kama wiki moja lile mchungaji alionambia kwamba anaugusonda kidole kama umemkimbilia Mungu wa kweli hata kufa hutakufa, yeye ndiye atakufa. Kweli ndani ya siku kama 4 hivi nikasikia yule mganga ameungulia kwenye gari. Alikuwa na safiri anaenda sehemu moja huko kwenye wavuvi wa dagaa. Kuna gari ambayo iliungulia Kigoma ikaua watu 5 na yeye alikuwa iligonga mwamba ikawa imeungua. Wananipigia simu kwamba mganga wako ameungulia kwenye gari. Nikasema huyu ndio Mungu. Nilikimbia haraka haraka kuja kumwambia mchungaji, nikasema mchungaji, yule mganga alikuwa ananiambia kwamba mimi ndio nitatangulia kufa, yeye nasikia ameungulia kwenye gari. Na kwenye vyombo vya habari walitangaza kwamba kuna gari imeungulia Kigoma imeua watu 5, alikuwemo na yeye. Mchungaji kanambia, tulikwambia kwamba umekimbilia palipo sahihi. Hakuna kabisa kabisa kama umejitoa kwamba kwa moyo mmoja ukaja kuokoka hapa, hata usonda kidole mtumishi wa Mungu. Hilo nikawa nimeliona, ile hofu ikaanza kupungua, ndugu mtangazaji. Ilivyoanza kuisha moyoni, kwa sababu nilikuwa nazungumza kwamba naweza kuletea mambo mengine, ni kwamba duniani hayupo tena. Kisha ondoka kweli, nikadhibitika kwamba yule mtu amekufa, nimedhibitika. Nikaendelea kuwa nakuja kanisani kwa sababu nilikuwa na hofu ya madeni ya watu. Na kama umekuja ni kwamba nilikuwa nashinda ndani nimejificha mpaka huu unajua kwamba hunidai au kuna swala lingine, au najiweka hata ile hofu kwamba huyu mtu inawezekana kama ametumwa na fulani kwa sababu ya madeni nilikuwa nayo. Unaona? Lakini sikuona mtu alionifika kwamba bwana lililojiri kwenye mji ni lipi, kuna nini, sikumuona kabisa, au kumpatia faraja mke wangu hakupatikana. Ndio ndugu mtangazaji, nilivyotoka hapo, rejesho la kwanza nimelipata, rejesho la pili ikawa hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Steve. Kweli kipindi naingia kanisani hapo, Mungu aliniunganisha naye, nikamwona kwamba hapa kila ninachotaka kukifanya Steve lazima nimtafute. Nasikia moyo unanisonga kwamba mfuate huyo. Unaona? Steve naye akawa ni msaada mbele yangu. Namshukuru Mungu hata katika kazi anazofanya, Mungu ampiganie. Steve safari ya pili akasema, bwana, mimi nitakulipia rejesho nusu. Kwa kweli alitoa hela yake nusu ya rejesho, nyingine mchungaji akalipa. Ninamshukuru Mungu, waliokuwa wananiona kama vile kituko wakaanza sasa kuniheshimu, wakaanza kuzungumza kwamba huyu mtu hela anazitoa wapi. Nikaitwa majina mengine ambayo nilikuwa sina katika mawazo yangu kwamba ni mwizi. Oh, yeye mwizi hela anazipata namna gani? Hapa hana biashara tu, anachokifanya ni nini? Anashinda amejificha. Unaona bwana. Rejesho la pili ikawa nimelipa. Nikapeleka kama jinsi watumishi wa Mungu walivyonipa, nikalifikisha. Mtangazaji, sikuwahi kulala njaa hata siku moja. Tangia nimepata wokovu nikiingia kwa neema, sikulala siku moja njaa. Nilikuwa nakuja humo kwa nifungashia, wakunipa harufu, wakunipa harufu ngapi, ninakwenda nakula nyumbani. Muda wa rejesho ukifika, natoa taarifa, walinisaidia sana. Siku moja watumishi wa Mungu akiwemo mwenyekiti wa kina baba akakusanya jopo lake, nimekuja kanisani, akasema twende kwa mtumishi wa Mungu nyumbani kwake. Tukapanga safari na mimi nikiwemo mpaka nyumbani kwangu. Walivyofika pale wakashukuru Mungu, akasema hapa ndio kwangu. Wakaiona familia yangu jinsi tunavyoishi na nini, kwa kweli wakaguswa. Namshukuru Mungu na waliguswa na mambo waliyokuta pale. Basi wakamkuta mama yupo, watoto wapo, akawakaribisha vizuri sana mama. Tukakaa nje, wakaweka maombi mazito. Basi neno mtumishi wa Mungu ambao ni mwenyekiti wa kina baba alisema nana ameguswa kuhusiana na hili. Nikaona wote wanazama mfukoni, mtumishi wa Mungu. Kila mmoja aliyokuwepo alitoa shilingi 5,000 5,000. Mtumishi wa Mungu Steve akatoa shilingi 10,000. Mungu ambariki sana wote waliofika kwangu, Mungu awabariki. Walikuwa watu wangapi? Nipata kwenye shilingi 55,000. Kamkabidhi mama, sema endeleeni maisha hapa, Mungu atatenda miujiza. Kwa kweli nimeona watu wananipigania sana. Walivyoondoka tumewashindikiza, mama akazungumza kwamba umekimbilia sehemu sahihi. Hii ndio sehemu ambapo nilikuwa nikikwambia unaionaje? Hii ndio sehemu sahihi ya kukimbilia. Kwa kweli na mimi nikafarijika, nikajisikia amani. Tumeondoka hivyo, rejesho la tatu wakanilipia tena, sikuamini. Kuna rejesho la tatu kwanza nimelipiwa na mchungaji kumpigia simu, akawa yuko safarini, akanambia nenda kwa Buton akupe hela. Akanipa hela Buton, mchungaji yuko Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mtangazaji, nisema kweli hapa ndio kuna Mungu.
Mhm.
Na hakuna kitu kibaya sana. Nashukuru sana kuhusiana na hilo. Mtumishi wa Mungu nalizungumza kwa sababu niko kwenye pindi.
Ndio.
Lakini ungelikuwa huko huko nyumbani au nje, Historia yangu akikwambia ilikuwa inatisha, imeshaanza kutisha, lakini namshukuru na amani tele. Sasa kituko kingine ambacho kilichofuatia, mkopo nimemaliza, nilikuwa bado sijamaliza, pakapatikana mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mchungaji mwanamke, alikuwa anamzika kupitia huko kwetu. Siku hiyo niko kanisani, wakatangaza kwamba siku fulani tunaenda kumzika mchungaji. Kwa anasema kamanda ametangulia, inabidi tukamzike, kwa sababu alikuwa anapita njia ya Igombe. Wakasema watu wote tutakuwa tumevaa nguo sare, tutavaa nguo za kichungaji za kumshindikiza kamanda wetu, suti nyeusi na tai nyekundu, kwa sababu tutakuwa tunamshindikiza kamanda, tutamzika kikamanda. Mtumishi wa Mungu, na mimi nikazungumza kwamba nitakuwa katika msafara huo. Wao wakachukua mwili wakapita njia ile ile, kwa sababu tulikuwa tunawasiliana na mchungaji. Basi nikawaambia mtanikuta sehemu fulani barabarani.
Alikuwa ni mchungaji wa wapi huyo alifariki?
Aliyofariki alikuwa ni mama mmoja, alikuwa bado sijamuelewa, nilikuwa ni mchungaji sijui wa Sangabuye huko. Na alikuwa anapeleka maiti kwa, alikuwa ni mama mmoja mchungaji, anasema ni mpiganaji sana, alikuwa ni kamanda. Sasa alikuwa anaongoza msafara, alikuwa ni mchungaji Philip na Chaba. Sasa nikawasubiri barabarani, na mimi nimevaa suti nyeusi na kiatu cheusi na shati nyeupe. Nikakuta zile gari huenda zimejaa, lakini mchungaji Chaba alikuwa na nafasi kwenye pikipiki na ndio alikuwa mbele ya msafara. Nikawapiga mkono wakasimama. Sasa mtaani kwangu pale waliopo jamii imenizunguka wote na wote wananijua hivyo. Ilibidi nilivyopanda ile pikipiki hawakujua, kwa sababu ile maiti ilikuwa kwenye gari dogo, ilikuwa kama vile taxi imebaniwa mle. Lakini sasa kilichokuwa kinaonyesha kwamba tumechukua maiti ni zile taa za ule msafara wa mbele, zote zilikuwa zinawasha taa. Tukaenda kule kwa marehemu kule, tukashusha ule mwili wa marehemu. Ni kwamba na mimi nikawa katika zile nafasi za wale wachungaji kule nyuma, nikakaa kule. Wenzangu mimi walianza kunong'ona sana, huyu kumbe amesha asidini, huyu sijui nini. Basi kaanzia hapo. Kumbe nilivyotoka kule, walivyotoka wao kuniona na nini, likawa lao jambo, sikulijua linachoendelea ni nini.
Kuhusiana baada ya wao kukuona wakaanza kuzungumza.
Wakaanza kuzungumza maneno kwamba huyu naye ameshahama dini sijui nini. Lakini mimi sikutaka kufuatilia sana, niliona mambo ya kawaida. Basi tumemaliza kuzika tukatawanyika. Mchungaji Chaba akazungumza, mimi nitabaki huku kwenye kilio, kwenye msiba, sintaondoka. Kwa sababu wanani tulikuwa ni wengi, tumeenda kule kumzika, watu walikuwa ni wengi na gari za usafiri zilikuwa ni ndogo. Tukachukua mchungaji Philip akazungumza, tunatoka hapa twende kwa mguu kidogo kidogo mpaka Igombe. Na ni safari ilikuwa ni ndefu. Alikuwepo mchungaji Philip, alikuwepo mchungaji wa vijana, alikuwepo mimi na mwingine kijana, tulikuwa wanne. Tukatoka kule msibani tukaja tunatembea mpaka mtaani kwangu pale, tukiwa tumeshindikizana na mchungaji Philip. Nikamshindikiza, alivyofika mtaani kwangu pale akawa amenunua maji, akatununulia maji yote ya kunywa. Basi tulikuwa tunaongea mambo mazuri kwa kweli, nikabarikiwa na nini. Mchungaji kapita kwangu, kamwambia hapa ndio nyumbani, akashukuru, kapaona, akasema ipo siku moja basi nitakuja. Basi nikamshindikiza hadi Igombe, nikarudi. Vikao vya mimi vikaanza kukaa. Basi akasema huyu ameshajitenga, huyu sio mwenzetu, sijui na nini. Vilivyokuwa vinafanyika ni kwamba siwezi nikavizungumzia kwa sababu sikuwepo, nilikuwa napata taarifa za juu juu. Lakini mimi niliendelea kuwa nakuja kwenye ibada, namshukuru Mungu, kamuona Mungu kwa njia tofauti, ndugu mtangazaji. Basi ikafika sehemu moja, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amenipatia kisehemu cha kuwa namfanyia kazi, sehemu moja inaitwa Beach huko Igombe. Ndio sasa nimekianza kile kisehemu, nimekifanyia kazi, nimefanya kazi, niseme kama ule muimbaji kwamba ndio sehemu yangu ya maisha yangu, ya matatizo yangu ya Bahati Bukuku yule. Nikapata sasa tatizo la huyu mguu.
Ilikuwaje kuhusiana na huo mguu?
Huu mguu nilikuwa nimetoka kazini, niko kwenye basikeli, nipewa na mtumishi wa Mungu hapo kanisani kwamba utakuwa unakusaidia kutoka Igombe unakuja kanisani. Nikafika katikati ya miti, ilikuwa saa 1:30, nikasikia kitu kinanipiga fimbo kubwa sana kwenye mguu wa shoto. Nikaanguka, nikadondokea chini na basikeli. Maumivu akawa makali, nikaangalia huku wala huku, sikuona kitu ambacho kimenipiga. Nikajifikiri ni nini kilichonipiga hivi, maumivu akawa ni makubwa zaidi. Ikabidi nichukue basikeli niende nyumbani. Lakini nyuma bado nalima lile shamba, kuna watu walinikuta pale, sema umehama, umeingia kwa walokole huko ndio umeenda kufa, hutachukua muda. Nikasema kwamba nitaishi kwa sababu kuna maelekezo na maagizo nilikuwa nimeambiwa na mchungaji, kila unapopata jaribu sema hivi kwa imani. Kwa hiyo nikawa natumia yale maneno kwa imani, tena kwa kishindo, kwa sababu sasa hivi sina shida. Nilichokuwa nakizungumza ni kwamba nilikuwa nakula Nilikuwa nimeshapata msaada, walikuwa wananicheka ni kwamba walikuwa naona mimi natoa rejesho, basi nilikuwa na wajibu kwa imani na kuzungumza kwamba nitashinda tu. Basi huyo mzee alivyoniambia maneno marefu sana, nikamwambia bana, wewe bana, mimi nikochagua kwenda ndio sehemu yangu sahihi nayoiona. Nyinyi huko hamtaniweza. Sehemu mtaona tairi shamba kama mtalimaliza. Akanambia hivyo. Nimeendelea ndugu mtangazaji, siku ngapi zikuisha, yule mtu alioniambia maneno akawa amefariki. Alikamatwa na ugonjwa kama vile wa kipindupindu. Lakini kila habari nilivyokuwa nikiipata nilikuwa namletea mchungaji. Namwambia majibu na kukutana nayo kule, asema wewe jaribu kumwamini Mungu. Basi ananiombea ninaondoka. Kweli nijisikia kuwa na nguvu zaidi, nijisikia kuwa na faraja. Yule mzee akaondoka akawa amefariki kabisa, yani wakazika. Nikamwambia mchungaji, yule mzee alikuwa ananipatia vitisho naye amefariki. Asema nikwambie hakuna mtu atakusonda kidole akabaki salama. Basi nikawa nazungumza kwamba nikawa najiuliza mbona kipindi cha nyuma tulikuwa tunazungumza walokole na nini? Kumbe walokole ni wachawi. Sasa uchawi wao ni nini? Ni maneno tu. Wanaagiza inatendeka, kwa sababu mchungaji alikuwa ananiambia kwa imani na ananiambia kwamba kafanye hivi. Sijaona kwamba amenipatia kitu kinachoitwa dawa, kitu kinachoitwa kwamba sijui amenipatia kwamba kafanye hivi. Yeye alikuwa anamaliza kuniombea, akimaliza kuniombea ananiambia nenda kwa imani, na ukikutana na hili sema kwa imani hivi. Unaona? Kwa kweli namshukuru Mungu, nikamwona Mungu kwa njia ya tofauti. Basi ule mguu ulivyopigwa ile sehemu, nilivyoenda nyumbani asubuhi yake nikauvalia hapo kiato, nikaja huko kanisani. Nilivyovaa kiato, huyu mguu kaanza sasa kuwa unawasha huku chini. Najikuna, natoa kiatu, najikuna nikiwa kanisani, najikuna, najikuna. Ninarudi nyumbani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mguu kazidi. Kulikuwa na mkutano pale wa nje. Mguu kanizidi. Nikamwambia mchungaji, lakini mguu umefika mbali, nasikia unawaka moto mpaka huko. Kaniombea, sema hizi ni nguvu za giza lakini zitashindwa. Kanipa maagizo, sema usije ukakubaliana na mtu kukurudisha nyuma kwamba upokee dawa yoyote ile ya kienyeji, utakufa. Nikaamini hivyo. Basi nikarudi nyumbani, nikawa nakuja nao huyo mguu hivyo hivyo, lakini mguu kazidi ukabadilika, ukawa mweusi. Kawa mweusi, nikawa stoki ndani, nikawa ni mtu wa ndani, watu wananiuliziaga, wapendwa wananikuta kule kuja kuniombea na nini. Wanaotoka kwenye kanisa la mke wangu wanaosali wanakuja, sema mtu ameshampokea Yesu, lazima tumsaidie kwa maombi. Basi wameniombea, ule mguu kazidi, nikawa stoki ndani, kujisaidia nilikuwa najisaidia ndani. Mtumishi wa Mungu ananiletea chombo, iwe haja ndogo, kunyanyua mguu nilikuwa siwezi. Ule mguu siku ya siku ukawa umetumbukia huko chini ukapasuka, shimo likawa ni kubwa sana, kutoka ndani stoki, kidonda kikubwa mpaka sasa hivi sijapona.
Yaani kukawa na kidonda.
Mtangazaji hapo ukiliangalia bado ndo najifunga funga ili hapa nakuja nalo tuko kujikaza. Unaona? Hili donda lilikuwa naanzia huku huku. Na karibuni miezi sasa hivi ni mwezi wa 7 sasa ninalo hili, mwezi wa 6 ninalo hili donda hili. Basi watu sasa wakasema unadhani utapona mguu? Huu mguu unakwenda kukatwa nini? Lakini najikaza siku moja moja nakuja nimeweka hapo mavitambaa na nini, nakuja kwa mchungaji. Mchungaji ananiombea asema, kanaambia usije ukaweka dawa yoyote ile wasije kukutisha. Nakumbuka mchungaji ananiambia neno moja tu kwamba nenda uchomwe sindano ya tetanus. Masuala yoyote yale mwachie Mungu na kwenda hospitalini. Basi nikakaa hapo. Kila nikienda hospitalini wanaambia mguu bwana tujui kama utapona, wananiandikia dawa nanunua, kiponi kinazidi kumwaga maji na nini. Ndugu mtangazaji, nimekaa ndani zaidi ya miezi 6. Zaidi ya miezi 6 nimo ndani sababu ya mguu. Basi nimeendelea kuwa hivyo. Nimeendelea kuuguza donda. Ndio ndani ya kukaa ndani, ndugu mtangazaji, nimekaa ndani muda mrefu. Lakini nawashukuru watumishi wa Mungu. Hawakuniacha kamwe. Mchungaji Filipo alikuwa anajitolea na kuja kule nyumbani, anafanya maombi na mimi. Anasema mtumaini Bwana utapona. Namshukuru Mungu, watumishi wengine walikuwa wananikuta nyumbani, wanatoka huku wananikuta nyumbani kuja kunifariji na kunipatia nguvu kwamba nisije nikarudi nyuma. Basi nakaa najiuliza, roho nyingine nakuja nasema kweli mguu kweli utapona? Ndugu mtangazaji haukuona, lakini watu wote wa kanisani wanafahamu mguu. Nikiweka hivi hapa pote pangerejea maji. Lakini ndugu mtangazaji, kupitia kipindi hiki namshukuru Mungu. Nimemwona Mungu kwa njia tofauti. Nimemwona Mungu akiwa ananipigania kuhusiana na magonjwa na matatizo niliyopata. Mtumishi akaja akaniambia huku umeanza vita.
Akanipatia siku moja alikuja kuniona somo la Ayubu, nilikuwa silielewi. Sema Ayubu aliwahi kupata matatizo na kizazi chake na familia yake na mifugo alikuwa nayo, lakini hakumwacha Mungu, na usije kumwacha Mungu aliyekutoa huko. Ndugu mtangazaji, nimeona mambo mengi Mungu akiwa ananipigania tofauti na kule nilikokuwa mara ya kwanza, na kupatia ushuhuda ya kwamba alitegemea kwamba nitakufa, alitangulia yeye, niko hai. Na alionekania mara ya pili kwamba nitakufa, naye alitangulia. Mtangazaji, ungeliniona kipindi nilikuwa nimechoka vibaya mno, nilikuwa sina mavazi, hata yeye unayoyaona. Kuna mama alijitolea tu akawa ananinunulia akanipa kutoa nyumbani kwamba vaa. Nilikuwa nimezeeka zaidi ya hapa vibaya mno, nilikuwa nimezeeka, lakini namshukuru Mungu kuingia kwa neema, ijapo na kuugua kidonda na nini, uzee wote ni kwamba nimeusahau kwa kweli. Mwenyewe sasa nimeomba kuzungumza kwamba najisifia mwenyewe, ukiniangalia sijazeeka kwenda mbali sana, lakini kipindi naingia kuliniona nilikuwa nimechoka vibaya mno.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kupitia kwa hili.
Mhm.
Huo ni ushuhuda wangu ambao mimi nimeupitia. Kupitia hili naweza nikaambia watu wanaosikiza kipindi hiki, hakuna sehemu nimeona kwamba kuna Mungu wa kweli kama kwa warokole.
Ndio.
Nilikuwa nikiwadharau sana warokole, tulikuwa tukiwaita watu wa kulia, kumbe nimekuta ndio kuna Mungu wa kweli. Mtangazaji, nimepona hapa, sikutumia mzizi, sikutumia dawa ya aina yoyote ile kwamba wameniletea, na walikuwa wameshaniambia mguu unakatwa au unakufa. Ilikuwa ndio taarifa ya nyumbani kwamba huyu hawezi kupona, yule amekufa. Na lingine la kuzungumza ni kwamba kipindi tunapita pale na mchungaji, naye aliongezea uzito fulani wa kunifanyia vikao, anajipitisha hapa na wachungaji, tutaona kama taishi.
Mm.
Ninamshukuru Mungu, nilipita na mchungaji wangu Filipo na nikamwambia ndio mtaa, na mchungaji akaniambia huu mtaa unaonekana na matatizo, sehemu kuna kahawa za kila asubuhi na jioni hizi, kwa sababu watu waliwakuta wao kwenye kahawa, huyu sio mtaa. Sema lakini hawatafanya lolote lile. Kuanzia hapo nimepita na mchungaji Filipo, matatizo yangu akaanza, sikupata amani. Vikao vya kukaa wananikalia mimi. Namshukuru Mungu, Mungu amenipigania. Nimetoka mbali. Sikutegemea kwamba nitakuwa mzima katika mawazo yangu mimi. Sema sasa kitu tu, watumishi wa Mungu walikaa na mimi, walifika sehemu wakanitafutia na mtaji kidogo kwamba nianzie maisha. Lakini ndugu mtangazaji, bila kuficha, unajua mambo ya mji ndio lile ambao nakwambia nilikuwa nikidaiwa sana, ili nijionyeshe na mimi nianze kumtukuza Mungu, natoka nje, mtu akiniona na anasema hela yangu, singe naamua kulipa.
Ndio.
Kwa hiyo mkauka mtaji alikuwa amempatia mama ili aanzishe nini, mtaji wa 100,000 alikuwa amenipa. Nikasema kulikoni tulikuwa tunajificha ndani, tuanze kuwalipa tubaki huru. Kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu, ninakaa nje nikimshukuru Mungu. Anaopita nasema kwamba niliokokea kwa neema na watu hawaamini.
Yeah. Unaweza ukatueleza kuhusiana na wakati bado unamtumikia shetani kule, masuala ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuna vitu gani vikubwa ambavyo vilikuwa ni mzigo zaidi, vitu ambavyo hadi leo kuna wengine bado wanavitumikia na wengine hawavifahamu labda?
Kule kwa waganga wa kienyeji, kitu ambacho unaweza ukaenda unakwenda kukitumikia kule au akakupatia waganga ni tofauti na kile kuzungumza kwamba wanaweza kukurushia mapepo.
Ndio.
Naweza nikasema mapepo ni kama vile majini, na ndio maana unakuta wengi ambao hawajamjua Mungu au wenzangu mimi waliobakia kule, unaweza ukamkuta mtu ana majini zaidi ya matatu manne, wamekubebesha waganga wa kienyeji na unahangaika nayo, na wanaweza kukuamuru kwamba haya atakupatia chakula. Hayo ndio wanatumia kwamba wao ni utafutaji wao. Unaweza ukaenda kwa mtu ambaye ana mapepo maganga wao waganga wa kienyeji, yakaanza kupiga ramli, na ndani ya ramli hiyo ni ndani ya kutafuta maslahi ya kula. Unaweza ukawa na hiyo azima kama vile vilivyokuwa nimekuambia, usendi kwa mtu mwingine wala usimpatie mtu mwingine hiyo hirizi. Ukimpatia ni kwamba wanakufa, akioa ukimwambia habari zako ni kwamba utakufa. Sasa unakuwa na ile hofu, unaona kwamba unapotembea popote pa unakuwa umeling'ang'ania lile lihirizi kwamba huyu ndio Mungu wangu, kumbe si chochote si lolote. Kuna kipindi anaweza kukwambia usili ugali uliolala, unaona, usili mboga za majani fulani, unaweza kutengenezea kama ni ama mboga za nani za mihogo hizo, usijue anasema kisamvu. Vingine anaweza kutengea kwamba msili kwa sababu vile vitaharibu dawa. Basi ni mambo mengine inategemea wewe kwamba umezama kiasi cha namna gani. Ni kwamba kuna watu wanaambiwa kwamba inapokuwa unakwenda kufanya biashara usilali ndani, Lala nje ya mji au lale sebule ya nani sebuleni, usilale na mtu yoyote yule. Kuna wengine anakuambia hizi hela kama una nani, mimi hiyo hatua nilikuwa nimefikia, hii hela napokwenda kuifanyia biashara iweke pamoja na sijui na jiko, sijui ilale hapo nifanye manuizi, kesho ndio ipitie. Ni mambo mengi wanakupa masharti. Kwa kweli kule kuna masharti ambayo nilipoingia upande wa pili ambayo sikuyakuta, na namshukuru Mungu kwa sababu ni amenionyesha haya nilikuwa siyategemei. Lakini kwa watu waliokoka wanazungumza neno kutoka mdomoni, wanasimamia ukweli, wanasema kwa jina la Yesu pona, na kweli unapona. Lakini kule watakwambia fanya hivi, tuletee kuku, tuletee sijui nguo nyeupe, tuletee sijui nyeusi, tuletee mbuzi, kwa sababu umekwenda kutumikisha, utafanya na utapeleka. Lakini uzuri wa bahati waikwambia leta kuku au mbuzi, zile nyama hutaziona, tatizo. Utaipeleka pale, hutajua imechinjiwa wapi wala cha nini. Watakwambia tunakuzindika, sijui watachukua kwa makucha na nini, lakini kuku wote mzima utamwacha kwa mganga wa kienyeji. Lakini mimi nilichokiona, unaingia kwa wanakuambia ukweli wa neno, wanakuambia acha dhambi, dhambi haitakiwi. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakudanganya. Umekwenda na ugonjwa, hawakwambii kwamba nenda katuletee sijui kilolo queen wala cha, wanakuambia kwa jina la Yesu. Sasa nikakuta wengine pale yanawapiga mapepo. Nasikia mimi kuna kipindi nilianguka pale kanisani, kipindi nimeokoka, ulikuwa ni mkesha. Kwa kweli nasikia nilikamatwa na wanaume wa nguvu. Nilikuwa sijitambui, nilikuja kuambiwa tu na mchungaji. Wanasema kwa sababu ameokoka au tunamchinja, tunataka tumtoe duniani hii. Ni kwamba ukishaokoka ukitoka kule ukija huku, ni kwamba wale watu hawataki uishi. Wao wanataka wakuangamize kabisa, ufe, yani kama ni mapepo ya kunyonge ufe. Mimi cha ziada ni kwamba ninachokizungumza kwa kweli, nimetoka mbali, ndani ya kutoka mbali, na Mungu amenisaidia, watumishi wa Mungu amenisaidia. Kwa kweli mimi ninachokiwaambia kwa kweli, wale watu hawajajua wokovu, waelewe wokovu kwamba upo na Yesu yupo kwa njia ya kuponya. Kama umemwamini yupo kwa sababu ya kuponya. Ningeliwaambia kwamba mtu ambaye hajamjua kwamba Yesu yupo au Mungu yupo, kwa kweli kupitia ushuhuda wangu na mtu anaonifahamu, kwa kweli nafaa kumwamini. Na mimi nawaambia wale wote tulikuwa tunaendelea kwa wale waganga wa kienyeji, kupitia ushuhuda wangu huu waache, kwa sababu na mimi sasa hivi ninaishi bila kutegemea nguvu za mtu, bila kutegemea dawa ya mtu, bila kutegemea mwanadamu. Sasa hivi nakwambia mtangazaji, naishi mimi na Mungu wangu tu. Sitegemei nguvu ya mtu, sitegemei cha mtu. Wanaweza kushinda na nizungumza, wanafanya namna gani, nasema Mungu wangu aliyoniponya basi naye waponye. Ningelizungumza tu watu wamgeukie Mungu, wamjue Yesu yupo. Nimemuona Mungu akinipigania. Kitu tu naweza nikazungumza mbele ya ushuhuda wangu, kuna kitu tu bado kinanipatia tatizo. Sijapata kazi ambayo ni ya kukizi familia ile, si ndio hivyo? Nimejaribu kwenda kutafuta kazi kwa mtu akanipa, lakini naona inaniletea masharti kiasi fulani, inanibana kuja kwenye ibada. Sasa hiyo kazi nimezungumza ndani ya wiki mbili hii, kama itafika kwenye nani, nimemwambia kama sintapata kibali cha kwenda kwenye ibada basi nitaiacha. Sasa nitakaa hivi, ni kwamba sina chochote kile, ni kwamba inanibana sana kuja kwenye ibada. Unaweza ukapanga kwamba uje kwenye ibada na kuambia utakuwepo mchana, hata kama na shift ya mchana ya nani hii. Ni kwamba ni vitu tunakuwa tunapasana. Sasa inanibana ile ibada ya kuzungumza siku ya Jumanne kwamba nije kanisani, unakuja hapa saa 10:30 na unafaa uingie pale kazini saa 12. Ukichelewa na kuambia ulikuwa yani hauko kazini. Sasa unaangalia hili ndio nilikuwa nazungumza, Mungu alioniokoa anipe kazi ya kulisha familia. Hii kama itaendelea hivi kwa kweli nitaiacha, najisikia kuiacha kabisa yani, kwa sababu naona inanibana kitu kikubwa fulani, nakosa kitu fulani moyoni. Sasa itabidi kwamba nimetoka huku nilikuwa nimemkataa mwanadamu, sasa narudi kwa mwanadamu kunipangia sheria za kutafuta neno la Mungu. Hilo tu ndio nalizungumza kwa kipindi hiki. Hilo kwa kweli mimi naona kwamba inataka kunibana, sijawa na uwezo, bado mguu wangu haujapona na kwenda na utembelea tu kwa sababu ya kuupa mazoezi. Na nipo tu namtegemea Mungu. Chenye ninachokipata, mtumishi wa Mungu akijisikia kwamba Bwana leo kapate hiki napata hivyo. Namba ya simu ni 07 6 40 51 41 mwisho 3. 07 6 40 51 41 mwisho 3.
Naam. Barabara kabisa msikilizaji mpendwa, umesikia kwa makini kabisa kuhusu ushuhuda huo, ushuhuda mkubwa kabisa ambao ni wa ndugu yetu, rafiki yetu ambaye ameweza kutupatia ushuhuda na ameweza kueleza mengi mengi kuhusu ushuhuda wake. Namba yake ya simu ameitaja hapo. Kama utakuwa na swali, una maoni, mtafute kwenye namba yake ya simu ya 0764 051 413, 0764 051 413 ni namba yake ya simu hiyo. Yeye anayo mengi, unaweza ukampigia simu na mkazungumza naye. Lakini hadi kufikia hapo ndo inakuwa mwisho wa kipindi cha Ushuhuda katika siku ya leo. Nikushukuru sana sana wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki. Ni imani yangu kwamba haujapoteza kitu, bali utakuwa umeongeza kitu katika maisha yako, hasa katika maisha ya kiroho. Uwe na siku njema, lakini pia nikukumbushe tu kitu kimoja kikubwa kwamba wewe ambaye una ushuhuda, usikae na ushuhuda wako. Leta ushuhuda wako. Hauwezi kujua kupitia ushuhuda wako utamsaidia vipi yule ambaye anasikiliza. Unaweza ukaona ushuhuda wako ni wa kawaida sana, lakini hapana, kumbe ushuhuda wako ni mkubwa na una uwezo wa kumsaidia mtu katika sehemu aliyopo. Kwa hiyo ni kuombe, leta ushuhuda wako, makanisa mbalimbali, watumishi mbalimbali, watu wote, hata kama hujaokoka, hebu tuwasiliane tujue jinsi gani ambavyo tunaweza tukakusaidia uweze kutoa ushuhuda wako na uweze kuwa salama kabisa. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikushukuru sana sana sana. Leo hatuna la ziada, lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuweza kufika kwa ajili ya kutoa ushuhuda wako, pengine uko mbali, unataka kujua utaratibu, unaweza ukafikaje hapa ili uweze kutoa ushuhuda wako, wala usijali, naomba nikupatie namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanitafuta. Namba yangu ya simu ni hii hapa ifuatayo: 0766 29 43 35, 0766 29 4335. Uwe na siku njema. Nitumie ujumbe mfupi ama nipigie simu tuweze kuzungumza kupitia namba hiyo. Uwe na siku njema, kwa heri.